Jumapili, na kama ilivyo ada ya naibu rais Dr. William Ruto na wandani wake walihudhuria ibada za Jumapili maeneo tofauti nchini.
His Excellency Deputy President.
Hapa ni jicho kwa jicho kuona Jubilee ambao wamekuwa na hulka ya kumpiga vita huku wakieneza injili ya upinzani.
Those who are engaged in the business of sowing seeds of discord in our party, that they are wasting their time.
Ruto akisema japo ni haki ya kila mmoja kuwa na msimamo wake haswa kuhusiana na masuala kadha wa kadha, hawatakubali walio na tamaa kuivunja nyumba ya Jubilee.
Jubilee is a party that was forged and formed to unite the people of Kenya and to concentrate the efforts of our nation and the resources of our nation on the transformation and development of Kenya. We will not allow Jubilee to deviate.
Wandani wake wakidokeza kuwa tayari kuunga mkono utekelezwaji wa ripoti ya BBI iwe ni kupitia bunge au kura ya maamuzi, bora izingatie maslahi ya Mkenya.
And we are ready to support it. It does, haijalishi kama itaenda parliament ama itaenda referendum.
Wakiwa hapa jijini Nairobi, viongozi wa Kiislamu sasa walimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuunda upya jopo kazi la BBI.
The composition of BBI Task Force team comprised of state officers and public officers who stand in potential conflict of interest. Their presence indicates a real or perceived lack of independence and may lend credence to the fear that the proposed amendments are for the benefit of the ruling class and ensuring power and positions instead of the benefit of the Kenyan people.
Wanakashifu hatua ya kuongezewa muda jopo hilo, wakihofia kwamba huenda utendakazi wa jopo ukahujumiwa. Mjini Migori, baadhi ya viongozi wamepinga vikali baadhi ya mapendekezo ya ripoti ya BBI, haswa kuambatana na uundwaji na utendakazi wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.
If what's recommended is not going to cure it, it's going to bring a problem. Then we have to go for the solution of curing the problem of violence.
Na kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, wenyeji waliombwa kuwachagua viongozi wenye maono na walio tayari kuwaunganisha wenyeji. Caleb Ratemo, K24 Weekend.